Naam, kwa majina ni Mwalimu Mwaguzo, nami ni mwenyekiti wa mawakala. Siku ya leo tumeweza kujumuika hapa kwa pamoja tukiwa tumeshirikiana na mashirika ya utetezi wa haki za binadamu wakiwemo Haki Afrika, Kenya Muslim Youth Alliance na vile vile mashirika ya ama vile shirika la CIPK, SUPKEM na ndugu zetu wa Old Town Residents Association. Lengo na shabaha la kuweza kujumuika hapa leo ni kuweza kuwafahamisha Wakenya kwamba tumetamaushwa sana na tunasikitika sana kuona ya kwamba baadhi ya Wakenya wasiopenda maendeleo au wasiokuwa na ufahamu mzuri kuweza kueneza jumbe na habari zisizofaa ama habari ambazo hazina ukweli wa aina yoyote kwa minajili ya kuweza kuharibia jina baadhi ya mataifa ambayo tunawapeleka ndugu zetu wa Kenya kwenda kufanya kazi. Tumekuwa tunajiuliza maswali kila siku kwa sababu ni juzi tu ambapo tumeweza kuona video ambayo ilikuwa inatamausha ya ndugu yetu ama mtoto wa kike ambaye hatufahamu ni wa kutoka nchi gani, hatufahamu video ile ilichukuliwa kwa malengo gani, lakini ikawa imewekewa sauti ya kana kwamba ni Mkenya dada yetu analia kwamba amelazimishwa kuweza kunyonyesha mbwa au watoto wa mbwa ambao walikuwa wamezaliwa katika nchi ya Saudi Arabia. Kwanza sisi kama mawakala tunakemea vikali tukio lile lililoweza kutokea kwa sababu tumefanya utafiti wetu, na si sisi tu, kama mnavyofahamu mashirika yaliyoko hapa Kiafrika na mashirika mengine yamekuwa mstari wa mbele kutetea haki za ndugu zetu wa Kenya ambao wako katika nchi za Saudi Arabia, na wao na baadhi ya Wakenya wengi wameweza kupata ufahamu kamili ya kwamba video ile ilikuwa edited na ikaweza kusambazwa kwa minajili ya kuharibia majina mawakala na vile vile pia kuweza kuiharibia jina nchi ya Saudi Arabia. Swala ni nani aliyekaa chini akaja na mbinu na fikira ile? Swali la pili, kwa sababu gani? Malengo yake ni yapi? Kwa hivyo tumesema kwamba tunaomba serikali ya Kenya kupitia kitengo cha DCI kwamba hatutofunga macho, tuna demand tuweze kuambiwa kwamba chimbuko la video ile ni nini na aliyeweza kutengeneza video ile ni nani na malengo yake yalikuwa ni gani. Kwa hivyo tunaomba kwamba sheria ichukue mkondo wake na kuhakikisha ya kwamba yule mhusika aliyefanya kitendo kile asiweze kurudia tena matatizo kama yale. Tunasema kama mawakala tunakubali fika kwamba yapo matatizo ambayo yanajitokeza katika nchi za Saudia, lakini sisi tupo mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba wale tuliowasafirisha kulingana na sheria wanapokuwa wanatupigia simu na matatizo, huwa tunashirikiana nao kuweza kutatua matatizo. Kwa hivyo tunatoa challenge na kila siku tunatoa challenge kwamba ikiwa yupo yoyote ambaye amesafirishwa na accredited agency, narudia, yoyote ambaye amesafirishwa na wakala aliyeidhinishwa na serikali ya Kenya na anapitia matatizo kupitia nyinyi vyombo vya habari, tupigieni simu sisi viongozi mawakala na tutaweza kutatua hayo matatizo yapo. Na ni wazi kwamba baadhi yenu mmewahi kunipigia simu kama chairman wa mawakala, na nimewahi kutatua matatizo mingi ambayo nyinyi mmeweza kutumiwa na watu na tukayahakikisha kwamba ni kweli, na tukadili na wale maagent ambao ni wahusika na wakaweza kutatua matatizo hayo. Vile vile mwisho kabisa tutasema kwamba tunaweza kuishukuru na kuipongeza serikali yetu ya Kenya, especially mawaziri wetu walioondoka, tukianza na Waziri Ukur Yatani, tupo na the outgoing waziri Simon Chelugui ambao tumekuwepo nao katika wakati mgumu wa kuhakikisha kwamba mawakala wanaweza kupractice masuala mazima ya ethical recruitment to ensure that our Kenyans brothers and sisters wanasafiri na kuweza kwenda kufanya kazi bila matatizo ya aina yoyote. Na pia sitoweza kusahau kuweza kumshukuru our lovely mother, our inspiration, our role model, our mother, our sister, Madam Edith Okoke kwa kuweza kushirikiana nasi to ensure that kwamba tunaifanya kazi hii kwa minajili ya sheria na utaratibu unavyostahili. Nikimalizia ni kwamba ninaiomba serikali ya Kenya kupitia president wetu tunayempenda William Samoei Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa kuweza kutuletea ministry ya diaspora. Tunaamini ya kwamba ni njia mojawapo na ni njia ya kuweza kuondoa matatizo ambayo yamekuwa yakijiri sana especially katika nchi yetu ya Saudi Arabia. Na vile vile tunamuomba kwa heshima na nidhamu rais wetu mpendwa na naibu wake na mawaziri ambao wamechaguliwa, both waziri wa leba na minister wa diaspora, ambaye tunawaomba kwa heshima na nidhamu waweze kushirikiana na sisi kuhakikisha ya kwamba wameweza kuspeed up na kusign the pending bilateral agreement ambazo zimekuwa kwa muda mrefu na bado hazijasainiwa, kwa sababu tunaamini pia kusainiwa kwa hizi pending bilateral agreement kutaweza kutoa more opportunities na pia kutaweza kureduce cases ambazo tunazisikia kila siku kwa ndugu zetu wa Kenya wanaposafiri katika nchi ya Saudi Arabia. Thank you so much. Mungu awabariki.